Safi. Karibu hasa sana mpenzi mtazamaji wa televisheni ya TV Magharibi, na hii ni awamu ya Talk Sport ambapo inakuja na kocha anajielewa nikiwa na bingwa mmoja kwa jina Brian Wanyama. Brian, mambo vipi?
Salama sana.
Siku mingi, weekend imekupelekaje?
Weekend imekuwa safi, shughuli za hapa na pale za spoti nyingi, lakini imekuwa safi.
Naam. Naam. Labda weekend ulipiga piga mbizi wapi na kulikuwa na nini? Manake sisi kama wana spoti weekend huwa tunamaliza kimtindo.
Weekend ilikuwa kidogo sana. Nilitembea kila mahali, Division 2 hapa Bungoma, Division 2 kule Uasin Gishu, kote kote nilitembea huko, iko sawa sana.
Naam. Naam. Safi, kengele ishalia na kengele inapolia unajua kuna jambo. Manake hadi sasa hivi nataka kusimulia na safari ya ndondi ambapo Martin Achebi alihifadhi mkanda wake wa WCB ambapo alimwahi mu Cape Verde Brian Mathias kutoka pale Cape Verde kwa pointi 2-1. Hayo pigano yalifanyika kwenye ukumbi wa Bomas jijini Nairobi, ambayo ni weekend hii ya jana hii ambapo ilikuwa siku ya Jumamosi. Brian, nasemaje? Manake tunaona pale bingwa wetu Martin Achebi akipiga piga shughuli za ndondi. Sijui kama unaweza changiza kidogo, manake hayo ni masuala pia ya spoti.
Masuala ya ndondi hapa nchini Kenya yanaendelea kuwa jinsi siku zinavyosonga ndio pia yanaendelea kuwa. Tumewashuhudia watu wengi wakiwemo kina dada pale hapo nyuma kidogo. Kina dada ndio walikuwa wanafanya vizuri katika masuala ya ndondi, lakini sasa hizi wanaume pia wanajitokeza wanafanya. Unaona huyo kutoka mwenzake, huyo mpinzani wake alikuwa ametoka Congo.
Na Cape Verde.
Cape Verde, naam, alikuwa ametoka Cape Verde, lakini hapa Mkenya pale Bomas akawajibika vilivyo akaandikisha ushindi.
Naam.
Hiyo ni hatua ambayo tumepiga kama taifa upande wa ndondi.
Brian Wanyama ashazungumza, amesema kuwa ni hatua pia kwa Afrika, manake spoti si soka pekee yake, kama spoti si mbio peke yake. Kwa nini tuandikie mate na ilhali wino upo? Maside Embrace, nipigie mkanda wa ndondi wa Martin Achebi akizungumza baada ya hilo ndondi.
We want to be the eye of the sport of Muay Thai here in Africa. And mimi naitwa Martin Achebi. Nilianza Muay Thai when I was 9 years old. Nilikuwa naifanya tu kama sport. Memorable fights. 2019 nikiwa Thailand nilifight chali wa ni England. Ilikuwa fight tough sana. That was the first fight nili get kwenda nao mse 5 rounds, ilikuwa tough na nili like hiyo experience. Niko excited 26th. It's a big day. At the same time niko nervous because I'm the defending WBC Muay Thai African title holder. Ni wase wengi wana look up to hiyo belt. I'm sure nitashinda.
Safi, hayo ndio masuala ya ndondi, manake ndondi pia ni mchezo wa spoti na ni mchezo ambao unapatia wengi unga kwenye meza, na tunakuomba kama sasa na mashabiki ama mtazamaji ambao unatutizama pale nyumbani ama mashinani, ekeza sana kwenye mchezo wa ndondi. Safi, wacha tuachane na ndondi na tupae hadi kwenye ligi kuu ya humu nchini ambapo inajulikana kama KPL, ambapo weekend hii mambo yalinoga, watu wengi walijitosa kwenye uwanja na timu kadhaa ziliandikisha ushindi, zingine zikikung'utwa ama zingine zikiburura. Wacha tuone ni nani aliyetangulia kuvaana na mwingine. Nzoia Sugar wakisafiri kule ugenini walivuna ushindi wa 1-0 dhidi ya Mwana Kariobangi Sharks, ushindi ambao unasongesha matumaini kidogo ya Nzoia Sugar kusonga matumaini ya kwenye KPL, manake walikuwa wakisuasua kule chini. Kisha Wazito nao wakavuna ushindi wa 3-2 dhidi ya Kenya Police ambayo inaongozwa na mkufunzi John Bobby Ogola. Nairobi City Stars pia wakavuna ushindi wa 3-0 dhidi ya Mathare. Ulinzi Stars wakavuna ushindi finyu na KCB ushindi wa 1-0 ambapo KCB inaongozwa na mkufunzi Ziki Otieno ambaye amekuwa kwenye ulingo wa spoti miaka mingi. Kisha Ingwe ya Matera maarufu kama FC Leopards wakatoka sare ya 0-0 na Vihiga Bullets. Tusker wakavuna ushindi wa 2-1, kisha Gor Mahia nao wakaandikisha sare ya 1-1. Brian Wanyama, swala zima la Nzoia Sugar kupiga ushindi, natumai Salim Babu ndiye anaandikisha ushindi wake wa kwanza kama mkufunzi mkuu.
Naam.
Unaweza zungumziaje?
Ukiangalia Nzoia Sugar walipocheza mara ya kwanza na Kariobangi Sharks walicheza hapa Bungoma ugani Sudi na wakalazimisha sare.
Sudi, naam.
Lakini awamu ya pili ilipofika walisafiri hadi kule Nairobi Kasarani Annex ambapo wameandikisha ushindi wa bao 1-0. Hiyo ni hatua nzuri, nafasi itaweza kusukuma Nzoia kidogo. Ukiangalia kwenye jedwali kwa pale walikuwa na suasua nambari ya 16 kule chini, lakini ushindi alama 3.
Naam.
Huu ni ushindi wao wa pili msimu huu.
Naam. Naam.
Kabla hapo walikuwa wameshinda mechi moja peke yake.
Moja peke yake na kuandikisha sare nyingi sana.
Naam. Huu ni ushindi wao wa pili msimu huu. Kwa hivyo Nzoia Salim Babu ni kama Salim Babu amechukua ile mikoba na ameanza kufufua timu.
Ameanza kuifufua.
Umeona amesajili wachezaji juzi wengine ametoka nao kule Kisumu All Stars, wengine ameleta kutoka NSL.
Baadhi ya wachezaji ambao wamesajili katika dirisha la uhamisho wametoka kule NSL. Kwa hivyo Salim Babu atashikilia timu vizuri na watajikaza, wataendelea vizuri.
Tuseme kuwa Salim Babu, unajua hii ni mechi yake ya tatu ya KPL.
Naam.
Ya kwanza ilikuwa pale Kakamega Homeboyz, akawashika mashati licha ya kuwa Kakamega Homeboyz ni viongozi, aliwashika mashati sana wakatoka sare. Kisha mechi ya pili umesema ilikuwa pale Sudi, wakatoka pia sare, na hii ni mechi ya tatu ameandikisha ushindi. Tumpatie muda na tumpe jinsi anavyotaka yeye mwenyewe, kisha tutarajia matarajio mazuri, ama vipi?
Naam, ni jinsi ilivyo, kocha yeyote yule anafaa apewe muda. Huwezi kuanza kusema kocha ni mzuri ama mbaya kwa kumpa wiki moja ama wiki mbili, hapana. Afaa apewe muda na tutashuhudia matunda yake baadaye.
Sawa, mechi nyingine ambayo ilikuwa imeratibiwa kuwa mechi ngumu sana na ilikuwa ngumu, ilikuwa Gor Mahia FC dhidi ya Mwanabandari. Natumai Masi Embrace unanisikiliza na utakuwa unawapigia mkanda wa Gor Mahia wakivana na Bandari ambapo walitoka sare 1-1. Kumbuka Bandari walikuwa wamemfurusha mkufunzi Mnyarwanda Andre Casa Mbungo kwa masuala tu ya hapa na pale.
Naam.
Mnajua Kenya siku hizi wanapenda sana kuwatimua wakufunzi licha kuwa wanahimizwa wakufunzi wasalie, na sijui unasemaje manake Anthony Kimani Modo akachukua usukani kama mkufunzi mkuu na ameandikisha sare na Bandari na Gor Mahia, inaonyesha nini?
Upande wangu unaona kwamba Bandari wamejaribu sana, maana mimi nilikuwa natarajia wapoteze hii mechi. Nilikuwa natarajia sana wapoteze hii mechi. Jambo la kwanza, kocha ameondoka.
Naam.
Jambo la pili, kuna yule mshambulizi ambaye anategemea zaidi, anajulikana kama Faraji Ominde, yupo nje. Aya, yule beki wakati hivyo ni Suza, ako na jeraha la bega, yupo nje pia. Kwa hivyo na misukosuko mingi ndani ya klabu. Nilitarajia kwamba huenda Bandari watapoteza hii mechi, lakini wakajitahidi vilivyo chini ya mkufunzi mshikilizi, ameshikilia Modo.
Unaona huyu Modo akipewa muda tunaweza kufanya makubwa ama vipi?
Modo ni kocha mzuri, tulimshuhudia kitambo kidogo pale AFC Leopards, amekuwa naibu mkufunzi wa Casa Mbungo pia pale Bandari. Modo akipewa muda, asajili wachezaji, ni kocha mzuri zaidi.
Safi Embrace Maside, nipigie huo mkanda wa Gor Mahia wakivutana mashati ambapo walitoka sare 1-1 na mwana Bandari FC, ambapo Bandari ilikuwa nyumbani Mbarak bila kosea.
Baraki Sports Club.
Safi Maside. Safi, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa kwenye uga wa Mbarak kule Mombasa. Na kwenye upande mwingine Brian, wana FC Leopards maarufu kama Ingwe ya Matere walitoka sare ya 0-0 na ndugu zao kutoka pale Vihiga Bullets ambao waliwatatiza sana na kuwanyima pointi tatu muhimu.
Naam.
Sijui unazungumziaje?
Huo ni utepetevu wa AFC Leopards. AFC Leopards ni klabu ambayo hatutarajii matokeo kama haya. Vihiga Bullets, out of all Vihiga Bullets, timu ambayo tangu msimu uanze imeandikisha ushindi mara moja peke yake.
Yeah. Mpira udunda.
Mpira udunda ndio, lakini Vihiga Bullets AFC Leopards yafaa wamesajili wachezaji wa juzi.
Naam.
Kwa hivyo tutafaa tuone matunda mazuri, waandikishe ushindi kutoka sare na Vihiga Bullets inashusha moyo zaidi.
Naam. Inashusha moyo. Na licha kuwa walisajili wachezaji, unajua yale maswala ya mgwaruzano na FIFA yalikuwa ngalipo, na wale wachezaji wakiwemo kina Makwata wapo, lakini unajua kutumika, walisema wasubirie kwanza FIFA itawapatia mwelekeo ama ilani ya kuwatumia.
Naam. Mwelekeo.
Ndio maana yake FC Leopards kwa sasa hivi unavyowazungumzia pia wangali wanasuasua, lakini si kwa ubaya. Na naibu mkufunzi ambaye ni Tom Juma ambaye alisema kuwa wapewe muda na angalau hicho kikosi chao kikiimarishwa, na manake huu msimu ulipoanza wachezaji wengi sana waligura FC Leopards.
Naam.
Na FC Leopards, mtazamaji, FC Leopards ni mabingwa mara 13 wa KPL, ambapo ni timu pia tajika sana, manake ni timu ambayo inachangia wafuasi wengi humu nchini.
Kwa nini tusalie pale na Embrace Maside mwenyewe anavyojulikana na ako na mkanda wa AFC Leopards dhidi ya Vihiga Bullets. Maside, tutendee haki. Safi, hao ni wana Ingwe almaarufu kama AFC Leopards, mabingwa mara 13 wa KPL. Brian Wanyama, kuna hili swala ambalo limeibuka, swala la wakufunzi kuchomoka chomoka kwenye vilabu hususan vya humu nchini.
Naam.
Mfano uliopo mzuri sana ni mfano wa mkufunzi Mark Harrison, Mwingereza aliyetimuliwa pale Gor Mahia, hata pale Samuel Molo Pamzo akaondoka.
Naam.
Kisha juzi Bandari nayo ikamtimua Mnyarwanda Andre Casa Mbungo. Pia wapi pengine Posta Rangers kuna uvumi mkufunzi aliondoka, lakini alienda kufungua akili.
Naam.
Maanake akili unapokaa mahali pamoja akili zinafungana. Unazungumziaje hilo swala?
Kwanza nianze na Posta Rangers. Posta Rangers Stanley Okumbi aliondoka, alielekea Ujerumani. Yeye hakufutwa wala hakusema nimechoka na klabu, hapana. Alienda kujifunza zaidi kuhusu masuala ya ukufunzi kule Ujerumani. Kisha klabu ya Gor Mahia, ilikuwa wazi kwamba Makarizo atatolewa mapema sana. Kwa sababu ukiangalia wale wachezaji, kuna wachezaji karibu sita akiwemo Frank Odhiambo, kina Omala, walikuwa wamezua, walikuwa wamekataa kuingia mechi fulani.
Naam.
Anakumbuka mara ya mwisho akiwa na Nzoia pale Sudi, walikuwa wamesema kwamba wacheze, walilazimishwa kucheza. Sasa kisa na
Na unapolazimisha mchezaji kucheza hapo, utaona hata mchezaji anajipiga bao yeye mwenyewe.
maana ilikuwa kwamba kuna mvurugano kidogo ndani ya klabu kati ya kocha na wachezaji, hadi wengine wakaondoka, kama Frank Odhiambo aliondoka, Saidi alielekea kule Uswidi. Kisha Bandari ndio klabu ambayo imekuwa ya juzi kabisa kumtimua kocha wake Andre Casa Mbungo. Amekaa hapo kwa jumla ya mwaka mmoja. Kwa hivyo klabu za Kenya naweza sema kwamba waweze kupea makocha muda.
Naam.
Wapee kocha muda msome, kocha asome klabu, asome wachezaji jinsi walivyo. Msimu mmoja hautoshi kwa kocha bana. Msimu mmoja hautoshi.
Bro Wanyama anasema kuwa msimu mmoja hautoshi, manake unapopewa kila kitu na watake matokeo utawapatia matokeo. Jinsi tu Andre Casa Mbungo alisema kuwa nipe kila kitu alafu nipe muda. Unaona? Muda pia ni silaha ambapo unahitajika sana kwenye ulingo wa spoti. Sawa, wacha tufunganye hivyo kwenye KPL imetosha, na tupae hadi kwenye ligi kuu ya akina dada humu nchini maarufu kama KWPL, ambapo watu wengi waliweza kuandikisha ushindi, wengine wakafinywa polepole. Kayole Starlets walitoka 0 na kisha na Trans Nzoia ikiwa Trans Nzoia Falcon iliduaza Kayole Starlets mabao 5-0. Vihiga Queens wakavamiza, wakawalabua, wakawasasambua, wakawanyanyasa na wakawapaka matope wadadia katika uga wa Mumias Sports Complex mabao 8-1. Mtazamaji usishangae, manake hiyo ni mechi tu iliyokuwa ikiendelea pale weekend kwenye uga wa Mumias Sports Complex. Kisha Gaspo Women walitoka sare ya 1-1 na Ulinzi Starlets, na Nakuru City Queens wakavamiza Zetech Sparks bao 4-1. Kisha Kisumu All Starlets nao wakalabuliwa mabao 4-0 na Thika Queens. Unasemaje?
Nafurahia sana ligi ya kina dada inavyoendelea. Vihiga Queens hawajashindwa mchezo wote tangu msimu uanze.
They are unbeaten.
They are unbeaten. Wamecheza mechi kama kufikia sasa hizi kama sijakosa ni mechi 8.
Naam.
Bado wao ndio wanaongoza ligi, hawajapoteza mechi yoyote.
Inaashiria nini? Unapocheza mechi 8 hujapigwa, unararua wenzako mabao 8-1.
Ni klabu ambayo iko na uzoefu, wachezaji wao ambao wako pale ndani wako na uzoefu, pia kocha ni mzuri zaidi.
Inaashiria nini?
Ukiangalia Vihiga Queens juzi wameshiriki kwenye mashindano ya Champions League upande wa wanawake Afrika nzima.
Ya CAF.
Tumewashuhudia kule Misri wakicheza. Kwa hivyo
Wakipiga shughuli ambapo walijaribu.
Wadadi walijaribu uwezo wao wote pale Mumias Sports Complex, lakini walibuka na bao moja peke yake, Vihiga Queens wakiwalabua mabao 8. Kwa hivyo ni kazi ya coach wa Wadadi rafiki. Najua rafiki yako zaidi.
Boniface Nyamunyamu najua anapenda sana hii Talk Sport, na siku moja nitamwalika atakuja kuzungumzia masuala ya Vihiga Queens.
Rafiki yako zaidi. Aweze kusajili wachezaji naam, kwa kutoka division, kuna ligi ya chini, division 2 na Division 1 za wanadada kuna wachezaji wako wazuri sana.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Akaweza kuwashika mkono wakafika pale kwenye KWPL. Kisha hawa wengine kuna watu wanararua wengine mabao mengi, mabao 5-0 Trans Nzoia Falcons wanapiga Kayole Starlets.
Trans Nzoia Falcons majirani wetu wanatokea hapa Kitale.
Naam.
Wapo sawa zaidi pia.
Wanaashiria nini hawa pia?
Ukiangalia Kayole Starlets ndo wanaburura kule chini, ndo wa mwisho zaidi.
Naam.
Kwa hivyo ni jinsi tu ya kuonyesha jinsi soka wanadada inavyokuwa hapa nchini Kenya. Kuliko soka ya wanaume. Soka ya wanaume utapata kwamba klabu inatoka bao 1-0, bao 2-0, kama imeenda sana mabao 4-1, mabao 3-1.
Bao mawili,
Lakini upande wa kina dada tunashuhudia mabao 8, mabao 11.
Lakini mimi natumai kama Jentrix Shikangwa ambapo ni rafiki yako pia rafiki yetu, lakini siku hizi ako nje, angelikuwepo kwenye hii ngarambe yangefika mabao 10.
Kwanza Vihiga Bullets wa Vihiga Queens kumradi.
Naam.
Wachezaji wameondoka.
Waliondoka wachezaji watatu, majembe matatu.
Jentrix Shikangwa aliondoka.
Naam. Mlinda lango.
Mlinda lango Lilian Odora aliondoka.
Naam.
Pia mshambulizi mmoja hapo akaondoka wakaelekea kule Ufaransa.
Lakini bado mambo
Bado wapo. Kina Violet na Njala bado wanatesa kule.
Naam. Naona Brian Wanyama haya masuala ya kina dada anayaenzi sana na ni ukweli, manake hiyo ndio spoti. Spoti sio tu Manchester na Arsenal, hapana. Spoti ni kuanzia pale mashinani, tusonge hapo juu, tujue hawa kina dada wanachezaje, KPL wanasemaje, NSL anasemaje, Division 1 anasemaje, Regional League. Hiyo ndio spoti, anzia pale mashinani. Sawa, Brian Wanyama. Unajua imekuwa weekend ambayo watu wamefanya mambo makubwa kwa sasa na kwenye ulingo wa majuu.
Naam.
Mtazamaji, tunafika kwenye ulingo wa majuu ambapo kila mtu anaenzi sana huu ulingo wa majuu maarufu kama ligi za Uingereza ziliweza kugaragazwa, ligi za Spanish La Liga zikigaragazwa. Tuanze na mechi ya mwana Manchester United dhidi mwana Watford. Manchester United iliandikisha sare ya 0-0, mechi ambayo tulikuwa tunakuletea mbashara na Brian Wanyama pole kwenye upande wa pili wa studio ambayo ni Sasa Radio. Na Manchester ilipoteza jumla nafasi 15 ambapo walikuwa nazo, Watford nao wakizuia na kuweza kubana mchezo wakaondoka sare ya 0-0 ugani Old Trafford, nyumbani kwao Manchester United. Brian Wanyama, wanaashiria nini hawa wana Manchester?
Manchester United ni timu nzuri sana, timu ambayo iko na uzoefu pale kwenye ligi, lakini matokeo yao ndio balaa. Wana ile consistency ya kushinda mechi. Mechi hii wanapoteza, mechi ijayo watatoka sare, mechi ijayo watashinda. Kwa hivyo Manchester United kwa sasa si timu rahisi ya kutabiri mechi zao. Juzi wametoka sare na Watford.
Tuseme labda mkanganyiko wa UEFA Champions League ndio unaochanganya mavipi? Maana pia kule kwingine Wanda Metropolitano walitoka sare 1-1.
Hamna mkanganyiko wa UEFA Champions League. Angalia juma kabla ya hizi mechi za UEFA. Matokeo bado ni kama hayo.
Na labda wewe usia wako kwa wana Manchester sasa na mashabiki na pia hata mkufunzi, manake Ralf Rangnick, kuna jamaa yangu rafiki yangu mkubwa sana kwa kwenye kundi moja la WhatsApp huwa anazungumza naye moja kwa moja kwenye kundi la Manchester United dunia nzima.
Ushindi leo, kupoteza kesho. Naam.
Unaweza ambia labda mfumo ama kipi, sijui, kwa sababu Manchester wako na kila mtu.
Jambo la kwanza, hana mfumo dhabiti. Leo atatumia mfumo huu, kesho atabadilisha mfumo. Ukiangalia pia kikosi chake, leo atatumia kikosi fulani, kesho atatumia kikosi fulani. Leo Rashford ataanza mchezo, kesho mchezo.
Kesho atasalia nje.
Ukiangalia jinsi anavyofanya ile mahesabu substitute.
Kwanza hapo kwenye substitute alitoa Matic akaleta Rashford, akatoa Fred akaleta Jadon Sancho.
Naam. Naam.
Nikasema hapa usidanganyishie Mungu. Hayo mabadiliko hayaleti shangwe hasa kwa watu wenye ambao wanajua soka. Maana unapotoa kiungo leta kiungo, toa defender leta defender.
Naam. Naam. Utatoa kiungo ulete winger. Ama ulete mshambulizi, ama utoe defender uingize mshambulizi.
Embrace Maside, tupigie mkanda wa Manchester United wakishikana mashati ama wakiumiza nyasi dhidi ya mwana Watford katika uga wa Old Trafford.
Pressure gives it away to Pogba. Pogba, Fernandes! Another. Looking for Ronaldo. Ronaldo around Foster, driven wide. Ronaldo clips it across to... Oh, waiting. Fred. Elanga! Oh, no. In goes Elanga. Just trying to get it back to Pogba. Fernandes wins it back. Fernandes to the byline. Still going. Fernandes with the ball in. Ronaldo's there. Back to Luke Shaw. Shaw curling cross the header.
Safi, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa katika uga wa Old Trafford. Tukiachana na Old Trafford, tunasonga majirani wa Manchester United ambao ni Manchester City. Walivuna ushindi wa 1-0 Brian Wanyama, lakini walitumia nguvu nyingi, wakatumia akili nyingi. Inazungumzani manake kwenye EPL Manchester United, Man City 1, Everton 0.
Huo ushindi finyu.
Manchester City walipata ushindi japo ni ushindi finyu, lakini walijiamini zaidi. Ukiangalia mchezo jinsi walivyokuwa wanacheza ule mchezo, walijiamini zaidi. Manchester City si timu rahisi ambayo utatoka hapo ufunge. Everton pia ni timu ambayo inajituma tangu msajili mkufunzi Frank Lampard ambaye alikuwa kitambo pale Chelsea.
Naam.
Walipoteza mechi ya kwanza na Frank Lampard, lakini ni kama Frank Lampard ameanza kushughulikia ile timu vilivyo.
Ameanza kushika sasa, ameanza kushika kasi.
Ndio maana unaona wanashika Manchester City kidogo. Lakini Manchester City kwa sasa ni timu ambayo inafunga bao moja bao mawili, ishashinda mchezo, ishatosheka.
Labda huo mwanya uliopo kati ya Liverpool na Manchester City kidogo, mimi kama mkufunzi anajielewa, unanipea kiwewe. Manake kitambo tulikuwa tunazungumza Manchester City ishachukua EPL. Unaweza semaje?
Hatuwezi sema Manchester City ishachukua ligi. Ukiangalia ni karibu alama tatu hivi wanashindaniana. Ni alama kidogo sana na bado hawajacheza Manchester City na Liverpool.
Na hata Liverpool wenyewe bado wajavana.
Naam. Iwapo watacheza wapoteze mechi dhidi ya Liverpool, hapo watakuwa taabani sana.
Safi, tukiachana na Manchester City na Manchester United na Everton na Watford, tunakuja kwenye EFL ama ukipenda Carabao, ambapo jana fainali ya Carabao iligaragazwa, ambapo Liverpool walimenyana na Chelsea kwenye ngarama Carabao, ambapo mechi ilikuwa ndefu sana. Nikisema ndefu inaashiria kuwa watu walishikana mashati dakika 90, wakashikana mashati dakika za mazidadi hadi ikaishia kwenye matuta penati, ambapo matuta yalipigwa matuta 11, lakini Chelsea wakapoteza tuta moja peke yake. Kepa Arrizabalaga alipaisha tuta lake la penati hadi kule juu. Kakamega tutasema kuwa lilisalia kule kwenye mawingu, na Liverpool akavuna ushindi wa bao 11 dhidi ya 10 na Chelsea. Unasemaje?
Unajua siku zote Mswahili anakuambia kwamba mgala muue na haki mpe.
Naam, kuna mtu alinyanyaswa.
Liverpool walistahili sana ile kombe.
Naam.
Walifunga bao wakati wa mchezo. Wale wa mashabiki wakasherekea, lakini VAR ikasema ni si bao hili.
VAR.
Pia Chelsea wakafunga bao, Lukaku alifunga bao.
Mabao yalipigwa.
Wakamaliza dakika 90 za kawaida za mchezo, wakaenda moja kwa moja hadi kwenye extra time.
Naam.
Wakaongeza dakika 15 15.
Naam.
Bado ilishindikana kabisa.
Watu wameshikana mashati.
Ikabidi waende hadi kwenye matuta ya penalti, na penalti siku zote nakwambia kwamba haina fundi.
Haina mwenyewe. Naam.
Unaona Chelsea walimtoa Eduardo Mendy
Eduardo Mendy ambaye alikuwa amemweka mchezoni dakika hizo zote, wakamtoa akaleta Kepa Arrizabalaga angalau.
Lakini Kepa Arrizabalaga labda bahati ndio iko upande wake japo jana, lakini ni mlinda lango mzuri sana upande wa penalti.
Naam.
Ni mlinda lango mzuri sana upande wa penalti.
Anaweza fanana kama Ishaka Okuka pale Bulimbo, manake mpaka lazima atoke na penalti mbili ama tatu.
Ishaka Okuka sasa namwambia masuala ya walimu.
Siku hizi ni mwalimu bwana, siku hizi.
Kwa hivyo Kepa Arrizabalaga labda jana bahati iko upande wake. Pia yeye ndiye alipoteza ile penalti akapiga kule juu. Unajua mlinda lango amezoea kuanzisha mpira pale, anaweka mpira anapiga kule mbele katikati ya uwanja. Ukimpea penalti, mlinda lango kidogo sana anafunga penalti.
Wacha kuweka matata tu, mlinda lango anapenda kuanzisha mpira. Maside, tupigie mkanda wa Liverpool wakivurutana na Chelsea, ambapo Liverpool alivuna ushindi finyu wa 11 dhidi ya 10.
Oh, Liverpool survive again. This is quite astonishing now. Mendy's ball, here's Sadio Mane, and looks for Salah, and this could be Liverpool's moment. It's Salah for Liverpool! It just doesn't have the legs. It's Alexander-Arnold, it's Sadio Mane, and arriving is Joel Matip. It's an astonishing moment for one of the most iconic players of Liverpool's current team. And we're going to have a look at the screen to see if there's a foul here by Virgil van Dijk.
He pulls him there. Van Dijk pulls Reece James to allow Mane to get a free header at the back. And then he pulls his arm out to try and get away with it.
Little dink for Lukaku. He looked offside. Werner wasn't. It's Havertz. Oh, my word, it's gone in. And now the flag's up. And Robertson and Luis Diaz. And it's Robertson and Matip. And Chelsea survive again. Set pieces. Can they find one? Van Dijk! And Chelsea release Lukaku. Flag stays down. Lukaku's got the turn. And he scored the goal. And now the flag goes up. Alonso for Lukaku. Oh, Havertz is unmarked and scores. And the flag's up again. You've been brilliant in goal. One solid kick. Brilliant.
Get in!
Good lad.
Well done.
And so the man who came on to be Chelsea's hero now has to keep Chelsea in the cup final. And if he does, we start again. It's Kepa. Oh!
With Liverpool taking home the trophy. This time it's the League Cup, but it's more silverware.
Safi, hayo ni maswala ya Jurgen Klopp akiandikisha ama akisajili kombe lake la kwanza msimu huu, ambapo sasa ni rasmi Jurgen Klopp kabati yake ishaanza kushiba.
Ashachukua kombe moja.
Kabati ishaanza kushiba.
Atafute sasa ya Uingereza, atafute Champions League.
Atafute gani?
Ile Naam.
EPL na Champions League. Tunamuombea. Wana Talk Sport tunakuombea Jurgen Klopp uweze kusajili ushindi. Kisha tukitika kwenye Spanish La Liga ama ukipenda ligi kuu ya Uhispania, ambapo Brian Wanyama Aubameyang, Pierre-Emerick Aubameyang ambaye ni mshambulizi alikuwa Arsenal na Gabon, aliyetinga kwenye Barcelona, hadi sasa amecheza mechi 3 na amepachika wavuni mabao 5. Jana hivi amekuwa wa kwanza kupachika bao lake la kwanza, bao lake kunako dakika 37 walipokuwa wakicheza na Atletico Club. Inaashiria nini? Ambapo Barcelona walivuna ushindi wa mabao 4-0. Inaashiria nini?
Aubameyang si maajabu sana kuona Aubameyang akifanya hivyo, maana ni kawaida yake. Tulishuhudia pale Arsenal. Msimu sijui ulikuwa msimu wa mwaka ambapo
Alipokuwa tu akitinga hivi akachukua golden boot.
Naam. Naam, akachukua ile golden boot pale Uingereza. Kwa hivyo Aubameyang ni mshambulizi mzuri. Ndo mchezaji afanye vizuri inalingana na mazingira. Nakumbuka pale Arsenal mwisho wa mwaka jana akanyang'anywa ile armband.
Naam.
Yeye si captain tena. Mechi fulani akatupwa nje. Kwa hivyo inalingana na ile mazingira ambayo mchezaji ako ndani. Pale Barcelona anajua bado analishwa vizuri.
Analishwa. Vinono tu
Hata kama ni wewe mwanaume unalishwa vizuri.
Kwa nini usikatae kumakinika? Iko sawa, lakini pia kwenye usanjari huo huo natumai Masemres utakuwa unatuwekea pale chini mkanda wa La Liga, Spanish La Liga, hiyo table ambayo ikiongozwa na Real Madrid, Sevilla, Real Betis, Barcelona kisha na Atletico Madrid.
Naam.
Tukizungumzia tu kwenye huo ulingo wa La Liga kidogo, Masemres utakuwa unatuwekea huo mkanda wa Spanish La Liga table. Brian Wanyama, nilikuwa nataka kusema kuwa Arsenal, mkufunzi Mikel Arteta ako na shida.
Naam.
Manake alipoingia alihakikisha kuwa Mesut Ozil amemaliza, Mesut Ozil akaenda.
Naam.
Sasa hivi Aubameyang, yani tunaangazia world class player pale kwenye Fly Emirates. Unajua hadi sasa hivi wachezaji world class player kwa Arsenal labda naweza sema Granit Xhaka kidogo na Nicolas Pepe, labda hawapiti wachezaji watano.
Like, Simsahau Lacazette. Naam.
Sasa huyu Arteta ni kama ako na shida na world class players, lakini hatujui kilichofanya akamtimua Aubameyang. Kisha story ya mwisho ilikuwa inasema kuwa mfadhili mkuu wa Chelsea Abramovich anasema kuwa amefika tamati na anasema kuwa mikoba ya uongozi wa timu ya Chelsea anapatia shirika moja linaloitwa Charitable Foundation.
Abramovich. Naam. Naam.
Sijui kwa sababu gani?
Abramovich. Sababu inajulikana wazi ni inatokana kwa sababu ya vita ambavyo vinashuhudia kati ya Ukraine na Russia.
Urusi, naam.
Naam. Kuna vita ambavyo vinashirikiana zaidi huko, vinashuhudiwa zaidi huko. Ndio chanzo kikuu ambacho Abramovich alifika mahali akasema kwa sasa sitawezewa. Akapea yale majukumu kwa ile shirika Charity Foundation.
Charitable Foundation.
Na alisema kwamba na imani kupitia ile letter ambayo aliandika ile letter akasema kwamba kuna imani Charity Foundation watafanya kazi nzuri, watajali maslahi ya klabu, kocha, wachezaji na hata mashabiki jinsi alivyokuwa anafanya.
Na Tuseme haya masuala ya Urusi na Ukraine yanasumbua, manake kuna hata nimeona Robert Lewandowski akisema kuwa yeye hatashiriki kipute cha kijacho dhidi ya timu ambazo kutoka kule Russia kwa sababu sijui masuala ya usalama haya yanatatiza, na kuna wachezaji ambao wanatoka Russia na Ukraine hawawezi cheza ngarambe, manake watakuwa wakichezea at neutral ground.
Naam. Naam, hata ukiangalia ile UEFA Champions League finali yake.
Neutral ground inamaanisha kuwa ilikuwa inaratibiwa kuchezewa Urusi, ikahairishwa kwa masuala ya usalama mtazamaji, ikapelekwa Ufaransa, Paris kule Ufaransa, katika uga wa St Petersburg, ambapo hiyo ngarabi itakuwa inachezewa hapo huu mwezi wa tatu ujao, karibu tarehe 28 kama sijakosea.
Naam. Naam.
Naam, Brian Wanyama, naona tumekula ng'ombe na tumemaliza, tumekula maini, tumemaliza, imebakia mkia peke yake.
Aha.
Labda sipendi kusema jambo lako la mwisho, labda wosia wako kabla tujaondoka, maanake jambo lako la mwisho inamaanisha kuwa unaenda kufariki.
Unaweza sema jambo la mwisho, kumbe jamaa anatoka hapa hivi nafika pale barabarani na gongwa na pikipiki nimeshaenda hivyo.
So, no.
Kwa hivyo wosia wangu wa mwisho nakwambia kwamba siku zote mimi nakukumbusha kwamba kufaulu au kufeli katika maisha ni kipimo tu cha imani yako. Iwapo utafaulu, imani yako imepimwa vema. Kama utafeli, ni sawa hivyo hivyo. Niite mwana spoti Brian Wanyama siku zote, nitashukuru.
Labda kama hujawaambia samahani ama imetosha, wataje wale ambao walionufaisha hiki kipindi kukua hewani, maanake sisi wawili peke yetu hatuwezi.
Walionufaisha wapo wengi zaidi pale nyuma ya mitambo, yupo Empress Maside, mpiga picha amekuwa Evan Soundo pamoja na Josh, wote wamekuwa ndani. Tunashukuru zaidi kwa kazi nzuri wamefanya tunaye.
Naam. Mimi pia siwezi mwache nje manake Edwin ambaye amekuwa tunashughulika naye, Mr. Leonard ambaye pia anashughulika na mambo ya uhariri, wakisaidiana tu pale na kinda wadogo ambao wametusaidia kipindi cha Talk Sport. Hadi wa leo tunasema kuwa imetosha mtazamaji, na kesho pia bado ni siku. Kama ndio unafungulia televisheni yako ya Magharibi, jua hapa ni Talk Sport na ni kila siku ya wiki kuanzia saa 7:30 hadi saa 8 kuanzia Jumatatu hadi Alhamisi. Kocha anajielewa ndilo jina langu na Oscar Wesonga ndio majina ya kimtandao pale Facebook, YouTube na kila mahali. Sadakta ishakuwa kubwa.